Chapa chapa.
Na mkuu.
Zoga zoga zoga.
Na mkuu.
Sasa nahitaji mnisikilize.
Sawa mkuu, sawa mkuu, sawa mkuu.
Zimepita wiki mbili hamjatoa kafara. Sasa basi, nahitaji mwende mkatoe kafara au mwende sehemu yoyote, sehemu ambayo mnajua mnaweza kutega dawa na tukapata kitoweo. Tunasikilizana.
Mkuu.
Sasa basi, sitaki tupoteze muda, nahitaji mwende mkatoe kafara.
Sawa mkuu. Tunaenda kazini.
Sawa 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 sawa.
Zile za mazari zitolewe. Za mazari zitolewe. Zile za mazari zitolewe. Mkuu, navyoona ile dawa tuliyotega haikufanya kazi. Maana nilipofika niliona kama kuna watu waliweza kuingiza kinga nyingine, ile dawa haikufanya kazi yoyote. Na mkuu, sijui hapo nitafanya nini, naomba msaada wako. Asante mkuu kwa kunielewa.
Kijana, naona umeanza kumchezea sana.
Hapana mkuu.
Kijana, naona umeanza kuchezea akili yangu. Sasa basi, endapo hamtatimiza niliyowapa, nitawapa adhabu ambayo mtaisahau maishani. Vijana, nimewapa kazi, mwende mkatoe kafara. Mwisho wake enda kufanya mambo ambayo. Sasa basi, nahitaji towe kafara.
Sawa mkuu. Mkuu, sio kwamba hizi kazi tunazembea, labda nadhani kuwa mtaani kule kwenye kijiji tulipokuwa tumetega dawa patakuwa kuna watu wenye uwezo zaidi wa kuzidi sisi. Maana jinsi nilivyokuta dawa imeteguliwa, nilizani yule sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo ninavyoona huyu mtu hatuwezi tukamshinda mkuu. Na sijui hapo tunafanyaje ili tuweze kutoa kafara.
Kijana, mbona mnafanya mambo ambayo yanakatisha tamaa sana. Kijana, hapa ndo kaanza kazi. Tena sema mtu hamwezi. Sasa nahitaji niwafanyeni gani mpaka mnielewe. Nimesema nguvu niliyowapa inawatosha. Sasa basi, nahitaji towe kafara mara pili, na mnisumbua tena, nitaanza na yapo.
Hapana mkuu, tusamehe, tunaenda kuimalizia hii kazi. Hata ona itachukua gharama ya shilingi ngapi au gharama ya kiasi gani cha nguvu, lakini tunaimalizia hii kazi mkuu.
Sawa basi, nawapa nafasi moja ya mwisho tu. Endapo mtashindwa tumia nafasi hii, naambia ukweli, mtateseka sana. Haya, nenda kafanye hiyo kazi mara moja.
Mkuu, mkuu,
Nakusikia.
Samahani sana mkuu, naomba unisamee kwa sababu kazi ulionipa kwamba niende nikaifanye, sijasema kwamba imenishinda, ila naona ninapoelekea kazi inaenda kuwa ngumu mkuu.
Kaka Baraka, nilikupa kazi hii nikiamini kuwa hakuna mtu yeyote anayeweza kushinda duniani, ila kwa sasa naona kama unapoelekea umeshindwa kabisa, unapoteza uaminifu kwangu.
Mkuu, naomba uniamini, naomba uniamini tena, unipe nafasi tena. Lakini mkuu, naomba uniongezee nguvu walau 10% tu, kwa sababu naona vijana ulionielekezea kwamba niende nikawatoe hapa duniani wanaosumbua, naona wamekuwa wengi na wana nguvu ya giza. Sasa mkuu, naomba angalau nipatie nguvu 10% tu ili niweze kupambana nao vizuri.
Hapana, najua nguvu ulizonazo hapa kisiwani ni nguvu nyingi sana. Sidhani kama kuna mtu yeyote au vijana wa kusumbua, labda ni uzembe kazini. Ila cha kusaidia, ngoja nikuongezee nyingine nguvu ya ziada, nikupatie kijana. Atakuja na hiyo fimbo. Hiyo fimbo itakuwa na nguvu nyingi sana.
Jitahidi uitumie vizuri ipasavyo, usije ukaniangusha. Sawa kijana wangu?
Asante sana mkuu, nitashukuru endapo hiyo fimbo nitaipata.
Pokea nguvu hizo.
Mindo chapati.